Mtazamaji wa sokatrend, karibu tena kwenye Sports News ya sokatrend. Hapa ni Chang'ombe maduka mawili na tunakutana na wanachama wa tawi hili tunawakela Chang'ombe maduka mawili. Mzee wangu, habari yako?
Habari mzuri.
We ni shabiki wa Simba?
Ni mimi shabiki wa Simba na mzee wa Simba.
Mzee wa Simba
Naitwa mzee majina maarufu Mzee Rwambo au mzee wa Simba ndio maarufu nchi mzima.
kutoka tawi hili la Chang'ombe tunawakela.
Nawakera na matawi yote ni yangu. Vuvuzela, mpira pesa na msemino wote ni mzee wa Simba. Zanzibar, Mwanza, Bukoba, Arusha, wapi, Rufiji, Lindi, Mtwara, mzee wa Simba ndio maarufu.
Tuanze na posti aliyoiposti jana tajiri Mo Dewji baada ya kusema kwamba mchezaji mkubwa amesajiliwa na timu kubwa. Alafu muda mchache baadaye tunaona kwamba Luis Jose Miquissone anaonesha barua ya kuvunja mkataba wake na Al Ahly kutoka pale Misri. Kwa upande wako hii inamaanisha kwamba moja kwa moja kwamba Luis Jose Miquissone anarejea ndani ya Simba?
Hey, sasa tusishangae Miquissone ametoka Simba, ameenda kule na amerudi nyumbani na ametoka alikuwa katika timu. Tunauza timu kubwa. Wachezaji wanauza timu kubwa. Kwa hiyo alikwenda Simba, kwenda kule amerudi Simba nyumbani kwake katika timu kubwa, alienda katika timu kubwa na amerudi katika timu kubwa. Kwa sababu Simba ni timu kubwa katika Afrika. Ni ya saba katika Afrika. Kwa hiyo ni tuko pamoja kwamba Al Ahly, Fresa, nani katika Simba ni ndio timu kubwa katika Tanzania, ni timu kubwa ni Simba.
Unahisi kwamba Luis Jose Miquissone ataongeza nini kwenye kikosi cha Simba aliyakuwa ana muda mrefu watu hawajamuona dimbani?
Mtu mwenye kipaji hata akikaa siku mbili, siku tatu, siku nne, tano nyumbani, hata mwezi, mwenye kipaji ana kipaji tu, akirudi kazi ile ile. Kwa maana tunaamini kwamba tumempokea kwamba ana vile yuko vile vile.
Simba mpaka sasa hivi ina wachezaji 12 wa kigeni. Nani unahitaji ampishe Luis Jose Miquissone? Aliyakuwa bado pia kunasemekana pia kwamba kuna kipa Mbrazili anatakiwa atue pale Msimbazi.
Sasa sisi katika wachezaji wetu, sisi hatukuchukua wachezaji ambao waliofukuzwa, waliovunja mkataba, waliovunjiwa mkataba au walioachwa au timu zao zimeteremka daraja, zimeshushwa katika ligi. Sisi hatukuchukua wachezaji hao. Sisi tumechukua wachezaji wazuri na wote wazuri, hatupangilii kwamba mchezaji fulani ndio fulani, kwa sababu sisi tumechukua wachezaji wote ni wazuri, hakuna Beleke, si nani, si nani, yaani yote ni vyuma tu, na waliobakia hapa wote vyuma, Kibudeni, si nani, wao wote hatari tupu, na mzee wao mzee Boko Bagda, John Boko. Lazima tuweke mtu mzima pale mwenye kuelewa kuwaeleza vijana. Lazima katika sisi tumechukua, acha mwache nani, tutauliza kafunga nani. Lakini wenzetu sasa hawa wamechukua, wameokota okota daraja, yule kaokota hivi hivi, amechukua na timu yake nini, wanachukua. Maneno maneno, sisi ni vitendo. Ndio maana nawakumbusha wana Simba. Wiki ya Simba sasa, kuanzia sasa matawi yote tunakumbushana tuje kwa wingi sana, tuangalie wachezaji ambao tulio wanunua, sio waliovunja, tulio wanunua.
Wanasema kwamba roho inawauma kuona kwamba Jonas Mkude kaenda upande wao, na wanasema kwamba Jonas Mkude kwa sasa anaonekana kuwa ni mwenye furaha kuliko vipindi vyote ambavyo watu wamewahi kumfahamu.
Wao wanajua wana maana yao. Kwa sababu tushaona kwamba ndio maana sisi basi acha aende, sababu tukiona kama ana kasoro kwamba kuna kitu fulani, tukija tunamwacha. Sasa Mkude amekulia pale na amecheza pale kwa muda mrefu, mafanikio. Lakini tumekwenda kutokana na nini? Na kuzungumza kusala Mkude ameshafikia mwisho sasa. Wanakuja wenzako sasa. Sasa sisi tumemwacha sasa, wenzao bwana wamemchukua sasa, sawa tu. Wewe kumchukua mchezaji na kumchukua mwenzako ni sawa tu, sio tatizo. Tumewacha wangapi bwana? Kuna mtu anaitwa Meddie Kagere. Mzee
Terminator.
kana kidogo umetufanyia kazi vizuri. Hatumdai na Mkude hatumdai, wote tunaondoka hatuwadai. Kuna tatizo gani?
Katika usajili wa klabu ya Yanga, mchezaji gani ambaye wewe ukimuona tu na unasema kabisa kwamba huyu tukija kukutana naye kuna shida tutapata kupitia yeye?
Sasa mimi na katika wachezaji wa Yanga niseme, sitaki kwamba niseme uongo.
Katika wachezaji wa Yanga pengine ni kijana mmoja na kichipukiza anaitwa Banka. Ayo nimemkubali. Katika wachezaji wa Yanga nimemkubali Banka. Kidogo nana kidogo anaweza kwa kidogo anaweza kidogo Beleke amfanyie kazi. Au Onana wamfanyie kazi. Bwana Fili amfanyie kazi. Lakini sasa wengine mimi mazoea kama bana Mwamnyeto washaambiwa wewe Simba si nini si wima hivi si nini. Bwana. Kidogo katika kidogo aliwasaidia sana na kama ni kipa.
Diarra.
Diarra. Hapo mimi nimekubali katika kipa kidogo ndio katika mtu amesaidia sana. Unaona Yanga watu wawili waliwasaidia. Kawasaidia sana Diarra na bwana Mayele.
Maya.
Mayele.
Wanasema kwamba Jumamosi ni siku ya mwananchi, na watu wanasema kwamba ni siku ambayo ataagwa Meddie Kagere akielekea pale Pyramids. Unahisi ni wakati sahihi wa Mayele kuondoka Yanga?
Sasa mchezaji yeye amekwambia anataka faranga ya pesa, kazungumza ni pesa, unamzuia kwa nini? Muuze. Sisi tumeshauza Miquissone, tumeshauza Chama kwa mpigo. Wale wana mazoea kuuza. Kwa hiyo mazoea kuuza, sisi tuna mazoea, wewe nenda rudi. Lakini wenzetu tatizo, kama watoto wamesumbuka sana. Namshukuru Rais kwa busara yake.
Wanasema kwamba Feitoto kumwachia ilibidi paka wapewe wali kwanza.
Wapewe wali, nimeshatimiza wali, ndio walisema kweli wamepewa wali wamemwacha. Alafu wanadanganya wamemnunua, sio wamemnunua. Kwa pesa ngapi? Rais ameshawapa wali chakula, kakaribisha, mwacheni, nimeshawasaidia sana ndege, nishawapa pilau, basi mwachieni. Huyu Mzanzibari ni Mtanzania. Kwa nini iwe hivi? Basi mwacheni, wameshakushiba, wamemwachia. Hii kauli ya kuuza, wanasema tu unamuuza alikuwa wapi? Ningemuuza mpaka leo ningekuwa na shida naye bwana. Ile ni wali, wamepewa Ikulu, Ikulu amekaenda majumba Ikulu, basi wamemwachia. Ninashukuru. Mtoto yuko Tunisia anacheza mpira. Ndio tunatakiwa namna hiyo.
Jezi namba 6 imepigiwa kelele sana, hasa na msemaji wa klabu ya Yanga Africa Bwana Ali Kamwe. Hatimaye usiku wa leo jezi namba 6 imefika, na anasema kwamba kipimo sahihi cha umri wa mafurubeki kimefika. Skudu Makudubela kutoka pale Afrika ya Kusini ametambulishwa leo usiku. Unahisi ataongeza nini Skudu pale kwenye kikosi cha Yanga?
Sasa amecheza hapo tumemuona. Unajua mtu chake bwana. Anachokiona. Basi anachokiona. Kwa sababu hata sisimizi wewe umeshatafuna mua, kisha utema yake ya kila anaona utamu. Sio ndio habari ndio zungumza. Bwana. Kwani ukiwaambia kwamba mimi gari ya nani ile gari ya mwendokasi nimeinunua. Kwa nini wengine sasa kukubali?
Hawezi kukubali. Sababu anajua ni mali ya serikali.
Asiyejua.
Anaweza kukubali, na huyo labda anaweza kuwa mtu wa kijijini ndani.
Kwa hiyo kukubali ajui kwamba ni kweli mchezaji mzuri wakati mjamuona siku moja hajaja uwanjani.
Takwimu za msimu uliopita za Skudu Makudubela zilitosha kumpa ulaji ndani ya Yanga?
Sasa kwa Yanga.
Yaani kwamba wananchi walishawishika na nini kutoka kwa Skudu?
Sasa unajua nini? Hakuna mtu aliyoshindana naye. Azam hakumtaka, Simba hakumtaka, nani hakumtaka, amemtaka yeye. Ingekuwa kuna ushindani, ingekuwa kwa kama hayui kama wenzetu wamemwahi, lakini hakuwa na mshindani. Sasa tazamaji uzuri wake unajuaje? Hakuwa na mshindani.
Kwa hii biashara iliyofanyika leo usiku itoshe kusema kwamba promo aliyopigiwa Skudu Makudubela inatosha kuonesha ukubwa wa Skudu, ama msemaji wa Yanga Ali Kamwe kwa kitu alichoonyesha anafaa kuwa dalali mzuri?
Unajua mtu kusema haziwiliki kwa mdomo wake. Mdomo kwa kuziwia kusema lolote haikuziwii, bali usitukane. Unaweza ukasifia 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 ukasifia, ili mradi kwamba kuna umesifia, lakini kama hakuna lolote.
Alichosifia kiko sawa ama ana kipaji cha udalali ndani yake?
Udalali, kwa sababu udalali ndio alivyo. Udalali kwambia chumba kizuri kina fena nini kinakuwa kinavuja. Kwa ndio yale. Ndio yale. Tunataka kuzungumza sasa semaji, mnasema nini? Unasema nini sasa? Kwa sababu sasa hivi walikuwa na wasi, leo uchungu wa Mayele, watu wa Yanga wamechanganyikiwa. Hata mimi kama sasa kama anatoka unachanganyikiwa. Wamechanganyikiwa, wamechanganyikiwa. Sema tupoze vipi Chama anakuja Simba? Wewe Chama unataka kumleta Simba? Makelebe amefungua miaka 5 hapa. Kwa kumtaja Makelebe nani Chama tu. Miaka 5, faini milioni 5. Mpaka leo Makelebela mwenyekiti wa Yanga ameacha mpira. Alafu mnamtaja taja mtu Chama.
Wewe unataka kwenda jela. Yule mchezaji wa kimataifa utajua sasa unakubali kwamba nani alifungiwa kumtaja Chama?
Hizo unazipata kwako.
Hawajui, ingawa wengine tofauti wengine hawajui. Tofauti wengine hawajui wala miogo hawajui hao. Hawajui. Lakini sio kwamba Mwakelebela mwenyekiti wa Yanga kafungiwa kumtaja Chama tu miaka 5. Sijui la mpira. Faini milioni 5.
Ubingwa tunao hatuna?
Ubingwa. Ubingwa umetoka kwangu 4 years. Tumetoka kwetu. Alivyochukua ambavyo vimetoka kwangu. Sasa anasifia nini? Anasifia ni nini sasa? Sasa kwamba alikuwa na Simba. Vyote amechukua yeye. Sasa unaona unaendesha nini mimi?
Ni mzee wangu huyo kutoka hapa Chang'ombe maduka mawili tawi tunalakela, tunamaliza naye hivyo. Mimi ni Mr Quality Kim Melo na hii of course ni Soka Trend.
Mwandishi wa habari bado sijamaliza. Na ombi langu. Ombi langu.
Ngoja nikate kwanza.
Ngoja atakuwa anamaliza. Maana angalia.